Atanu. Mwĩ atanu. Thank you very much. Our majority leader, Sir Farouk, all protocol observed. Baitu munawe bamelwirwa Fabian Chule Muli, MP ya Kangundo. Tibo bau? Ve mũndũ wĩsĩ Kangundo va? Ũkamokela vandu avya Kangundo. Aingĩ vaa ti ma Kangundo. Masakũ ĩti yitũ. Andũ ma Masakũ mwĩ vata na Caleb. Mwĩ vata mũnao. Jamaa ĩla mwatũmie mbunge mwĩthaa mwĩkw'o andũ ma Masakũ. Nĩmwatũtũmĩie mũndũ ũla ngũa kwa lakini ekw'o. Ekw'o. Tiw'o? Nĩmũkwatia Caleb kyawe vyũ. Kwa Caleb taje two term. Caleb two term. Anipe two term za Caleb. Baitu andũ ma Masakũ nĩmũtangasia kana Caleb nĩ mũnyanyae wa President William Ruto. Caleb itao. Na ndicho kitumi unaona hii timu yote iko hapa, iko kwa upendo wa Caleb na upendo kubwa sana ile Rais William Ruto anapenda Wakenya wake. Sisi unatuona tuko hapa, tumetoka Mwingi. Mwingi tumepata people they are very happy. Awakamba wetu. Baitu Akamba maitu ni anake muno na ni atanu. Tumetoka juzi tukua Kaiti, tukakuwa Kitui huko na huko Kibwezi. Nawaambia people are very happy. Hii upendo yote mko nao, rais anasema anapenda watu wote wa Kenya. Kuanzia Machakos County, tukuje Kitui, twende Makueni, twende hata huko Pokot, twende huko Nyanza. Rais ametuambia tukuje tuwaambie yeye anawapenda. Na sababu kubwa tuko hapa, anasema serikali yake mpaka atembee na kila mtu wote afurahie kazi yake. Ndio sababu Caleb anasema hako na soko inajengwa Mutituni, iko ingine inajengwa huko Kalama. Ukiangalia pale town kuna affordable housing. Sasa tukiwa na rais kama huyu, mtu mwingine anapanda juu ya gari atueleze vile yeye atatufanyia. Tukae na ule hapo ndani atufanyie. Haya, nipatie two terms za William Ruto. Two term William Ruto. Tupatie mpaka akuja hapa. Nataka William hapa. William Ruto, two term. William Ruto. Hapo Ukambani nimemaliza 3 count na zote zinasema 2 counts. Mimi nawahakikisha Wakamba wetu. Sana sana watu wa Machakos, kwanza ni washukuru. Nyinyi hamjakuwa na ile Illuminati ya Ukambani. Hapo Ukambani, Mheshimiwa Ichung'wah, iko Illuminati ingine, ikifika wakati ya siasa wanaume wanakuja kusema oh, mundu wa musi. Baitu ekaini Makamba maitu. Kelele tu kwenda maendeleo. Kama tutataka maendeleo ikuje Ukambani, tuachane na hii Illuminati iko Ukambani. Hii ya kusema lazima tukae na mtoto wetu, hii haitufikishi mbali. Mnakumbuka 2017 wakati tulikuwa wakati ya NASA, Wakamba tulikuwa NASA. After kupiga kura 2017, nani alikuwa presidential bearer wa huku? Alikuwa Raila Amolo Odinga. Kumaliza kupiga kura immediately, yeye alienda kwa serikali. Ule wa firstborn, ule anaitwa Kingpin wa Ukambani, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, yeye alibaki kwa barabara, akasimama juu ya gari na akasema yeye ndio opposition leader. Tukamaliza election 202 hii ya juzi ilikuwa inashindana baba, naibu yake alikuwa Martha Karua. Kalonzo Musyoka hata hakuwa kwa ballot. Election imeisha, hiyo time hakuweka jina yake kwa ballot. Alikuwa anaambia Wakamba nitakuwa naomba kura rais. Saa hizi William Ruto ameingia, baba ako State House wanafanyia watu kazi, Kalonzo anasema anaomba rais. Sasa saa hii wale ma reject kama huu mtu mnaita wa Munyoro. Riggy G ni mheshimiwa tulikuwa naye bunge last time, aliongea mara moja kwa miaka 5 parliament. Riggy G aliongea siku moja. Na hiyo siku aliongea ni ile ya kuitana roko wale wako present. Sasa saa hizi sisi wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anamaliza time yake, akina Ichung'wah wakaongea sana, tukasema wao wapewe naibu ya rais. Wakasema juu Riggy G ndio miaka mingi kuliko wao, wacha atangulie. Hatukumpatia kama kuna kitu wa maana alikuwa amefanya, ilikuwa tu miaka tuliangalia.
Otherwise wale tulikuwa nao kama akina Ichung'wah wako more qualified kuliko wewe kutoka Mount Kenya. Kwa hivyo huyu Wamunyoro, huyu Riggy G, mimi nilikuwa naye mbunge. Huyu jamaa alikuwa anaita Mkamba mtu wa share moja, kama mimi alikuwa naita mimi mtu wa chama moja. Sasa wakati tumepata chance ya kufurusha yeye, ule Kalonzo naye amejifanya missionary ya kuchukua ma reject ya serikali. Riggy G akiwa naibu ya rais, mlimuona hapa Scott? Kuna kitu alileta hapa?
Hakuna.
Sasa anajifanya yeye ni angel, anajua vile vitu zinafanywa, anasimama akiambiwa kamba anajua kule tutaenda. Riggy G, tuambie mahali tunaenda, wewe kaa huko Wamunyoro. Kwanza Wakamba wanakuwa kwa serikali, ukue nje. Sasa share yako ni zero, mimi niko na kashare. Na Wakamba wote wako na share, Riggy G sasa share yake ni zero. Na ile maajabu niliona Riggy G anaitwa Sia Ikulu, yeye na huu wa firstborn Kalonzo. Ati wanatuambia wametulaani, sisi tumeenda State House kwa president kuchukua uongozi. Kalonzo, nakwambia kitu ya maana. Saa hizi waheshimiwa wako ndio wanafaa kuwa hata wakaribisha Riggy G huko Mombasa Road, si wewe. Unafaa kuwa ukiwa State House ukipanga Kenya vile inasonga mbele. Si unachukua mtu mwenye yeye mwenyewe hajui kujipanga. Ati sasa ako Mombasa Road wa kujua gari. Kalonzo, tuma MCA wako watembee na Riggy G. Ule mwingine niliona hapa Machakos juzi, huyu speaker wetu Muturi. Wakati tulikuwa na speaker Muturi bunge, mimi nilikuwa nimesema wacha nichukue kama yeye menda. Lakini kidogo kidogo kufukuzwa serikali ni kama mtu uchizi ama kuna kitu huenda mbaya. Nilisikia akisema ati pepe hapa Machakos. Speaker Muturi, hata kama unataka kuomba kiti gani, tafadhali wakati ulikuwa speaker Ukambani hakuna kitu ulileta. Wakati ulipewa cabinet secretary of public service hakuna mahali alikuja Ukambani. Saa hii wakati umekula mkuka na nyasi huko ndio unakuja kulilia hapa kama mbuzi. Ukambani hakuna wajinga, my friend, hakuna wajinga. Ukambani hakuna wajinga. It has a come a time when Kamba people will say no. We have to say no. Illuminati itaisha. Illuminati ishe. Illuminati ya kungojea wakati ya kupiga kula tunaambua mtu wetu itaisha. Baitu andu mama so mama Masakwe kwati ya William. Mutaingia kwa serikali na Caleb. Kwa utike tike president tena Caleb andu mama Masaku ya Caleb akekale na president. Nimubwa Caleb ainundu alatie maendeleo. Nimukwati ya Caleb athukume na musumbi. Nimutabia Caleb ndakatete kuma bala be musumbi. Mimi nawaambia watu wa Machakos, nyinyi ni watu wazuri sana, waangwana, nyinyi ndio mko na kapito yetu ya Machakos Town, tunawaheshimu. Na kama tumemake declaration hapa, Mungu awabariki sana, muendelee kuzidi, tunawapenda kabisa. Mkiona Riggy G, mwambie bado hapo na deni ya Fabian. Before akuje Ukambani akuje alipe deni yangu. Bye, Mungu atawasaidia.
Thank you very much, Fabian Chule. Au Mwashuru. Au Mwashuru.
Yeye kuenda pesa ndo mama.
Haya.